Stori kubwa ambayo inagonga headline duniani kwa sasa ni kauli ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha mapigano na Iran au kuongeza muda wa usitishaji mapigano na Iran kwa muda ambao haujulikani tena, ambapo Rais Donald Trump ameonyesha ishara wakati akiwa ametoa tangazo hilo kwamba wamesitisha mapigano tena, wameongeza muda kwa muda ambao haujulikani. Na hii tangazo lake lilikuja saa chache tu kabla ya makubaliano hayo dhaifu kumalizika, ambapo walikuwa wanatakiwa kumalizika makubaliano hayo leo tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2026. Lakini Marekani imetangaza kwamba itaendelea na kuzingira bahari, wakisema hii itakuwa ni njia ya kuilazimisha Teheran kufikia makubaliano. Kwa hiyo ukiachilia mbali taarifa hiyo ni kwamba usiku wa kuamkia leo sasa, baada ya tamko la rais wa Marekani Bwana Donald Trump, kuna matukio kadhaa pia ambayo yametokea kuhusu jambo hilo. Tamko la Donald Trump lilikuwa limesema ameelekeza jeshi la Marekani kuendelea na mzingiro na mambo mengine yote, na itabaki kwamba taifa lenye uwezo mkubwa wa kupambana na Iran. Sasa mapema rais wa Marekani Bwana Donald Trump kupitia katika mitandao yake ya kijamii aliandika ujumbe kwamba makamu wa rais wa Marekani JD Vance yuko njiani anaelekea Islamabad, Pakistan kwa ajili ya kukutana na viongozi kutoka Iran. Na JD Vance aliongozana na Steve Witkoff pamoja na mkwe wake wa rais wa Marekani Donald Trump anayefahamika kama Jared Kushner. Lakini safari hiyo iliota mbawa baada ya Iran kusema kwamba kamwe hawatoingia kwenye mazungumzo ya aina yeyote ile. Yani hapa tunaona Iran wanatufundisha jambo. Baadaye rais wa Marekani akasema kwamba Marekani haitaondoa ule mzingiro katika mlango wa bahari wa Strait of Hormuz, na haya ndio masharti namba moja ya Iran. Ili waweze kufikia kwenye makubaliano, lazima Marekani wakubali kuondoa ule mzingiro kwenye bahari ya Strait of Hormuz. Sasa nini ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo? Kabla niwape ripoti nyingine, ni kwamba usitishaji mapigano wa wiki mbili uliosimamiwa na Pakistan ulikuwa unatarajiwa kumalizika leo Jumatano baada ya duru ya kwanza mazungumzo mjini Islamabad kushindwa kuleta mafanikio, na Trump akaendelea na mzingiro wa baharini katika hizo bandari za Iran. Lakini pia ripoti nyingine, spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf amemshutumu Trump kwa kujaribu kubadilisha mazungumzo kuwa meza ya kujisalimisha au kisingizio cha kurejesha vita, ambapo Rais Masoud Pezeshkian anasema Wairan hawatapiga magoti kwa kulazimishwa, huku waziri wa mambo ya nje Said Abbas Araghchi akisema mzingiro wa bahari za Iran ni tendo la vita na hivyo ni ukiukwaji wa usitishaji wa mapigano. Mazungumzo tofauti kati ya Israel pamoja na Lebanon na yenyewe inatarajiwa kufanyika Alhamis ili kujadili kuongeza muda wa usitishaji mapigano wao ambao unatarajiwa kumalizika Jumapili ijayo. Na huko Lebanon na kwenyewe mambo ni hayo, wanaongeza muda wa usitishaji mapigano. Mgogoro Mashariki ya Kati umechochea kile mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic alichokiita ni mgogoro mkubwa zaidi wa nishati katika historia ya dunia. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Rafael Grossi. Lakini pia ukiwa umelala au tumelala usiku wa kuamkia leo, ni kwamba Rais Trump amerudia kwa mara ya tatu ndani ya saa chache madai yake kwamba kutokana na mzingiro wa Marekani, Teheran inapoteza dola milioni 500 kwa siku. Katika chapisho lake ambalo amelichapisha kupitia katika ukurasa wake wa Truth Social, anasema Teheran ina hamu ya kufunguliwa kwa njia ya maji kutokana na hasara kubwa za kifedha, akiongeza kwamba Iran inaanguka kiuchumi, na anasema wanajeshi pamoja na polisi wa Iran wanalalamika kutolipwa mishahara. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Lakini pia utawala wa Trump unaripotiwa kusitisha usafirishaji wa dola za Marekani kwenda Iraq na kusimamisha programu kadhaa za ushirikiano wa kiusalama ili kuishinikiza Baghdad kudhibiti wanamgambo wanaoiunga mkono Iran. Kwa mujibu wa taarifa, maafisa wa hazina wa Marekani pia wamezuia ndege ambayo ilikuwa ikisafirisha takribani dola milioni 500 taslim ambazo zinahusiana na mapato ya mazao ya mafuta ya Iraq ambayo yamehifadhiwa katika benki ya shirikisho la New York. Maafisa wa Marekani bado hawajathibitisha taarifa hiyo. Lakini Ripoti nyingine, balozi wa Marekani nchini Israel Mike Huckabee amerudi Washington kushiriki duru ya pili ya mazungumzo ya ngazi ya mabalozi kati ya Israel pamoja na Lebanon ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 23 Alhamis, huku utawala wa Trump ukijaribu kusimamia kuongeza muda wa usitishaji wa mapigano. Naye waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ataongoza upande wa Marekani katika mkutano wa wizara ya mambo ya nje akishirikiana na msaidizi wake mkuu Mike Needham Huckabee pamoja na balozi wa Marekani nchini Lebanon Michel Issa. Israel itawakilishwa na balozi wake nchini Marekani anayefahamika kama Yechiel Leiter, huku ujumbe wa Lebanon ukiongozwa na balozi wake wa Washington Nada Hamadi. Lakini taarifa nyingine, safari iliyopangwa ya ujumbe wa Marekani kwenda Pakistan imefutwa baada ya Trump kusema Washington inasubiri pendekezo la moja kwa moja kutoka Iran kabla ya kuendelea. Kwa mujibu wa afisa wa ikulu ya White House, ziara hiyo haitafanyika tena na taarifa zaidi zitatolewa hapo baadaye. Ili kupunguza athari za kupanda kwa bei ya mafuta duniani na kurahisisha usafirishaji wa mafuta katika bandari za Marekani, Trump anasema wataendelea na msamaha wa muda wa sheria ya Jones Act kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa. Msamaha huo wa siku 60 ulitolewa Machi 18 kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta, umeruhusu meli zenye bendera za kigeni kusafirisha mafuta ndani ya nchi, hivyo kuongeza idadi ya meli zinazopatikana na kusaidia kusafirisha mamilioni ya mapipa ya mafuta kote nchini. Kwa mujibu wa maafisa wa Marekani, hatua hiyo imeleta athari chanya katika maeneo kama Alaska. Hatua hiyo imefufua mjadala wa muda mrefu kuhusu sheria hiyo ya mwaka 1920. Wakosoaji wanasema inaongeza gharama na wafuasi wakidai inalinda ajira za sekta ya usafirishaji na ujenzi wa meli nchini Marekani. Maafisa wa ikulu ya Marekani wanasema hakuna uamuzi wa mwisho uliofikiwa, ingawa mshauri mmoja wa Trump anasema rais anapendekezwa na anapendezwa na kile ambacho anakiona. Naye balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa amesema Tehran iko tayari kuanza tena mazungumzo mjini Islamabad mara tu Marekani itakapoondoa mzingiro wake katika bahari. Hii ni moja kati ya ripoti ngumu sana kwa Marekani. Anasema mara tu Washington itakapomaliza mzingiro wa baharini, nadhani duru inayofuata ya mazungumzo itafanyika Islamabad, amesema Amir Saidi Iravan, mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa. Akizungumza na waandishi wa habari, anasema hatujaanzisha uchokozi wa kijeshi. Kama wanataka suluhisho la kisiasa watatukuta tayari. Kama wanataka vita, Iran iko tayari kwa hilo. Iran inasema kama wanataka suluhisho la kisiasa watakuta wa Irani wako tayari kwa jambo hilo, lakini Marekani kama wanataka vita watamkuta Irani yupo tayari kwa ajili ya vita. Hawa ni Waajemi. Jeshi la Marekani linatumia kipindi cha usitishaji mapigano kujiandaa kwa uwezekano wa kurejea kwa mapambano na Iran, kwa mujibu wa taarifa CENTCOM ambayo imechapishwa kwenye mtandao wa X, ikionyesha kauli za kamanda wake Admiral Brad Cooper pamoja na picha za ndege za kivita, meli pamoja na wanajeshi ambao wanajiandaa kuingia vitani. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imezungumzwa na Admiral Cooper, anasema tunajizatiti upya, tunaboresha vifaa vyetu na kurekebisha mbinu zetu. Hakuna jeshi duniani litakalobadilika kama sisi, na hili ndilo linalotufanya sasa wakati wa usitishaji mapigano tunabadilika badilika kama kinyonga, CENTCOM wanazungumza. Lakini Trump amelikosoa vikali gazeti la Wall Street Journal kutokana na makala ambayo inakosoa namna alivyoshughulikia Iran, akiita mmoja wa waandishi wake ni mpumbavu, na amedai gazeti hilo limepoteza mwelekeo. Trump hataki kusikia kile ambacho watu wanazungumza tofauti na kile ambacho Marekani wanafanya. Kwenye chapisho refu, Trump amepinga hoja kwamba Tehran imemzidi ujanja, akidai badala yake Iran imeharibiwa kijeshi na kiuchumi kutokana na hatua za Marekani. Lakini pia huyu Rais Trump anasema Iran haitaki kwa dhati kufungwa kwa mlango wa Hormuz, akisema Tehran inasema hivyo kuokoa heshima baada ya Marekani kuweka mzingiro wake. Anasema lakini tukifanya hivyo kamwe hakuwezi kuwa na makubaliano na Iran isipokuwa kama tutaiteketeza kabisa nchi yao ambayo imebaki pamoja na viongozi wake. Amezungumza Rais wa Marekani Bwana Donald Trump bado anaota kuhusu kuteketeza viongozi wa Iran. Wameteketezwa karibia asilimia 80 ya top leaders wa kule Iran, lakini bado Iran unaona wanaendeleza mziki pale pale walipoishia. Naomba niweke nukta hapa na ripoti moja. Katibu mkuu wa United Nations Antonio Guterres amepongeza tangazo la Marekani la kuongeza muda wa usitishaji mapigano, akitaja kama hatua muhimu kuelekea kupunguza mvutano na kutoa nafasi kwa diplomasia na kujenga imani kati ya Washington pamoja na Tehran. Kwenye taarifa ambayo imetolewa na msemaji wake Steven Dujarric, Guterres Amewahimiza pande zote kujenga juu ya hatua hii, kuepuka vitendo visivyoweza kudhoofisha usitishaji mapigano na kushiriki katika njia chanya katika mazungumzo ili kufikia suluhisho la kudumu. Pia ameeleza kuunga mkono juhudi za Pakistan katika kuwezesha mazungumzo zaidi. Huyu Guterres naye kiti chake cha katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni cha moto, ni cha moto vibaya mno. Tayari kampeni za kumpata katibu mkuu mpya wa Umoja wa Mataifa zimeanza, na awamu hii wamejitokeza wanawake watatu ambao wanataka kumpindua Bwana Antonio Guterres. Hali si nzuri. Mmoja kati ya makatibu wakuu wa Umoja wa Mataifa ambao wamefeli sana katika historia ya UN ni pamoja na Antonio Guterres. Ameshindwa kabisa. Wakati wake wa utawala tumeona Urusi pamoja na Ukraine mapigano ni makali, hakuna jambo amefanya. Tumeona Palestina pamoja na Israel, hakuna jambo amefanya. Tumeona Marekani pamoja na Iran wanashirikiana na Israel kupambana, lakini hakuna jambo lolote ambalo amelifanya, mpaka ikafikia rais wa Marekani akaanzisha kitu kinaitwa Peace Board, kwa maana ya ikawa ni kama mbadala wa hiyo Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hali ni ngumu kidogo, mambo ni mazito zaidi, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawaambia jambo hili. Brigedia General Saidi Majid Mousavi, kamanda wa kikosi cha anga cha IRGC, anasema, naomba kumnukuu: iwapo adui atavuka mipaka na kufanya kitendo chochote cha uchokozi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran baada ya usitishaji wa mapigano, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC litalenga popote wananchi watakapolitaka. Kamanda wa kikosi cha anga cha IRGC amezungumza. Brigedia General Said Majid Mousavi ametoa kauli hiyo kwenye ujumbe ambao umeelekezwa kwa wananchi wa Irani ambao wamejaa mitaani, viwanja, miji zaidi ya 50 kuunga mkono vikosi vya ulinzi wakati wa vita ya tatu ambayo ilianzishwa. Kamanda huyo wa kikosi cha anga cha IRGC ameeleza shukrani zake za dhati kwa wananchi wa Irani na kuendelea kuwepo mitaani katika kipindi chote. Nikimnukuu, anasema watoto wenu walikuwa wamesimama karibu na virusha makombora kwa siku 40 mchana na usiku, wakifichua kiburi cha mataifa yenye nguvu duniani. Katika kipindi cha ukimya wa kijeshi, usitishaji mapigano, wameendelea kuwa macho wakiwa tayari wakati wowote kulinda ardhi hii ya kale na ustaarabu wake wa maelfu ya miaka, amesema katika ujumbe wake ambao ameutoa kwa raia wa kule Iran. Amewahakikishia wananchi kuwa vikosi vya IRGC viko tayari kikamilifu kulinda nchi dhidi ya uchokozi wowote ambao unaweza kufanywa na adui. Anasema leo tumekuja kwenu kutangaza ahadi yetu. Ikiwa baada ya usitishaji mapigano adui atavuka mipaka na kufanya uchokozi wowote dhidi ya ardhi hii, safari hii tutalenga popote mtakapotuelekeza. Amezungumza Said Mousavi, jeneral huyu, lakini pia amesema namnukuu, majirani wa kusini wafahamu ikiwa ardhi na rasilimali zao zitatumiwa na Marekani kushambulia taifa la Iran, basi wajiandae kuaga uzalishaji wa mafuta katika eneo la Asia ya Magharibi. Namnukuu. Hii ni kauli ambayo inazungumzwa na Jeneral wakati Marekani wakiangalia namna gani ambavyo watajiondoa katika kitanzi hiki ambacho wameingia bila wao kujua. Israel sasa hivi ndiye mtu ambaye anamshangilia vibaya mno, maana Marekani inawezekana mipango ya Israel ya Benjamin Netanyahu sasa inaanza kutimilika moja baada ya jingine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.